Aha, mi kwa ninavyoweza kuizungumzia Tanzania The Royal Tour ni kwamba kwanza niseme ni jambo la kihistoria kwa sababu ni filamu ambayo imekuja kusisimua shughuli za uchumi kupitia shughuli za utalii. Kama mnavyojua, sekta ya utalii inachangia pato la taifa karibia asilimia 17 kwa takwimu za hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni sekta muhimu ambayo ilikuwa inahitaji sapoti ya kiwango kilichofanyika, kwamba tulikuwa tunahitaji sapoti ya kiwango kikubwa cha kuwa na filamu ya kimataifa ambayo itaonekana dunia nzima. Na tafsiri yake ni nini? Kwamba tunapopata wageni wengi kutoka nje ya nchi, kutoka mataifa mbalimbali, basi wageni hao wanapokuja hapa nchini wanasaidia pia kuingiza kipato, kusisimua shughuli za uchumi, lakini pia na sekta ya utalii, kwa maana sasa utalii wa ndani, nategemea kwamba utalii wa ndani utakuwa, kwa sababu unapopata mgeni kutoka nje, basi mgeni kutoka nje anakuja kufanya matumizi, anafahamu masuala mbalimbali ya kihistoria kwenye nchi yetu, anajifunza shughuli za kiutamaduni na mambo mengine mengi. Wananchi wa Bukoba, na mimi nikiwa miongoni mwao, niseme kwamba imetuongezea msukumo, kwa sababu kama unavyokumbuka mkoa wa Kagera sasa hivi tuna hifadhi tatu za taifa ambazo zilipandishwa hadhi miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo tunapopata Tanzania hii filamu ya The Royal Tour ni kwamba pia inakuwa na muunganiko wa moja kwa moja, au tuseme kwamba inaongeza thamani kwenye zile hifadhi zilizozinduliwa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kagera, naamini kwamba kupitia The Royal Tour shughuli za utamaduni, shughuli za kiuchumi, shughuli nyingine za masuala ya tafiti zitaongezeka. Na kwa mfano hapa hususan Bukoba, hata hapa tulipo hapa inaitwa Bukoba Heritage Site. Bukoba Heritage Site. Bukoba Heritage Site kwa maana kwamba ni eneo la urithi wa Bukoba. Ili eneo tulipo kuna mambo mengi, kuna mapango ambayo yalikuwa yanatumiwa na shughuli mbalimbali na watu wa zamani. Ni eneo ambalo unaweza kusimama kwenye mji huu ukaona mji wote, ina view nzuri sana. Ukisimama hapa unaona hadi Msira. Kwa ni eneo ambalo hata mtalii akija anaweza kujifunza mambo mengi, lakini pia ni eneo ambalo hata watafiti wanaweza kutafiti kwamba haya mapango yalikuwa yanatumiwa na kina nani kwa sababu gani. Kwanza kuhusiana na swala la kutopenda utalii ni kwamba nilikuwa nafikiri kwamba hili swala inabidi lianze kupandikizwa kuanzia kwa mtoto akiwa mdogo. Lazima ajue thamani ya utalii, masuala ya uhifadhi, na pengine hilo jambo liweze kufahamika vizuri, basi inabidi hata ikiwezekana baadhi ya mambo yaingizwe kwenye mitaala ya elimu. Kwa mfano, mtoto ambaye amejifunza kuanzia mwanzo thamani ya utalii hawezi kuwa mtu ambaye atakuwa na hujumu shughuli za utalii, hawezi kuwa mtu mzima ambaye pengine atakuwa anashindwa kufanya utalii wa ndani.
Kwa jina naitwa Mameri Kalikawe, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kiroyera Tours ambayo iko hapa Bukoba kwa miaka 20 sasa, na tumekuwa tunaendelea na kuvumbua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuleta utalii na kukuza katika mkoa wetu na eneo letu hili la Bukoba. Sasa hapa tulipo ni mlima unaitwa Kiroyera Temba, ambapo ni eneo la urithi wa mji wa Bukoba. Ni eneo la urithi kwa sababu ukiwa katika mlima huu, kuna mlima wenyewe tu ni eneo la urithi wa mji kwa sababu ni mlima ambao umejitegemea huko katikati ya mji na una mawe au miamba mikubwa ambayo imekuwa mingine ina mapango makubwa mazuri sana ya kuvutia ndani humo. Na ukiwa katika eneo hili unapata picha ya mji mzima wa Bukoba. Ndio maana tunaangalia mji kama eneo la urithi, kwa sababu mji huu wa Bukoba upo una miaka zaidi ya 130 tangu ulipoanzishwa, na ulianzishwa na Wajerumani. Walipofika hapa walitaka kutengeneza ngome ya kuzuia watu wa kutoka Uingereza wakiwa Uganda wasije kuchukua eneo lao la utawala la huku, ambapo wakaweka ngome yao kubwa hapa katika mji wa Bukoba. Sasa ukiwa katika mlima huu kuna pointi ambazo unauona mji wote. Kwa hiyo tangu wakati huo miaka hiyo 130, wakati mlima ukiwa mji ukiwa unakuwa, ni vizuri sana kuuona ukiwa uko katika huu mlima. Na vile vile kitu chetu kikubwa sana cha urithi katika mji wa Bukoba ni Ziwa Victoria. Ni ziwa ambalo lipo tumepewa na Mwenyezi Mungu, ambalo linatumika sana kwa mambo mbalimbali, maisha ya watu, biashara, na ni eneo ambalo lina rasilimali nyingi kwa ajili ya watu na viumbe vingine ambavyo viko hapa. Kwa hiyo ukiwa katika eneo hili Ziwa Victoria linaonekana vizuri sana pamoja na mji wake. Kwa hiyo huo ni urithi wetu ambao tunajivunia sana. Na hapa tunatumia tena mlima huu kwa kutoa mafunzo kwa wageni wanaokuja katika mji huu, na hata wanafunzi wanaweza kuona na kujua asili ya maeneo mbalimbali, asili ya milima. Royal Tour ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kufanyika kwa sababu utalii ni kutangaza, au tuseme biashara yoyote ni matangazo. Kwa hiyo mtu kama akiona akafahamu, na mara nyingi huwa inategemea anayetangaza ni nani. Watu wanataka sauti, ni nani anayesema hivi. Mtu akisema fulani, yani anaaminika kwa urahisi kuliko akiongea fulani. Ndio maana utakuta yani hiyo ni kawaida ya binadamu. Kwa hiyo sasa matangazo, utalii bila matangazo hatuendi popote. Na ndio maana kuna nchi nyingi ambazo zimekuwa zinatuzidi Tanzania sisi kwamba tuna vivutio vingi vya asili, lakini tunapitwa na nchi ambazo haina vivutio kama kwetu kwa sababu wana nguvu kubwa sana ya matangazo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu alivyokubali kufanya hii filamu ya Royal Tour kusudi iweze kutangazwa kwa jina lake tu kwanza, inasaidia sana kututangaza kwa nguvu sana. Utalii ni biashara, kwa ujumla ni biashara. Sawa, kuna mambo mengine pembeni kama kufanya urafiki, watu wa nchi mbalimbali wakija hapa tunatengeneza urafiki, tunajifunza mambo mengi, wao wanajifunza kwetu na sisi tunajifunza kwao, lakini kitu kikubwa sana ni biashara, ni swala la uchumi. Kwa hiyo wakija kwa wingi, tunategemea kwamba uchumi wetu utakuwa, ajira zitakuwa nyingi, biashara ambazo zinategemea ugavi kutoka mbalimbali, tuseme kama wanaouza vyakula, wanaouza nguo, wanaouza vitu vingi vinavyoingia kwenye mahitaji ya yule mtalii, watu wengi sana wataweza kufaidika. Kwa hiyo na serikali pia inafaidika. Mheshimiwa Rais ameweza kutufundisha kwamba ili uweze kufanikiwa kibiashara au kuleta maendeleo mahali popote, lazima ujitoe wewe mwenyewe. Usiangalie mtu mwingine pembeni kwamba yeye ndiye atakuja kufanyia hicho unachokitaka. Kwa hiyo yeye mwenyewe amependa kuona kwamba nchi inaendelea. Kwa kweli mimi namsifu sana Mama Samia kwa sababu amekuwa mwanamke wa mfano, tena ni yani anajitoa yeye mwenyewe, anashuka mpaka kwa wananchi, kwa sababu kufanya ile filamu ilikuwa inabidi kabisa yeye ashuke, atoke kwenye kiti chake cha urais aweze ku act kwenye hiyo sinema.